To run a good race.
Takriban wanamichezo 4,000 walio kati ya umri wa miaka 18 na 23 wameshaanza kutua katika kaunti ya Tharaka Nithi kuanzia Ijumaa hii, tayari kushiriki makala ya 8 ya michezo ya Kenya Youth Inter-County Sports Association Games maarufu kama KISA. Hafla ya ufunguzi itafanyika katika uwanja wa Kirubia siku ya Jumatatu.
Monday is a special day for us. We'll be having KISA Games here. KISA Games stands for Kenya Youth Intercounties Sports Association Games. They are called intercounty because they are involving 47 counties built in one nation. The theme is Talanta Mashinani. That is why now the nation has devolved sports to come to our counties so that we can be able to scout for talent from grassroots level. In this case, when we talk about grassroots level, we mean from the ward level to sub-counties level, counties, and then to the national level.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda humu nchini Tusker watachuana na nambari 3 Nzoia Sugar katika uwanja wa Sudi, kaunti ya Bungoma hapo kesho Jumamosi. Wagema wanaongoza jedwali na alama 54, moja mbele ya Gor Mahia iliyo ya pili na ambayo itachezwa dhidi ya Kenya Police katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Wakati huo huo, Bandari itakabiliana na Talanta nyumbani Mbaraki. Vihiga Bullets itakuwa mwenyeji wa KK Homeboys huko Bukhungu, na Wazito watawakaribisha Ulinzi Stars katika uwanja Muhoroni. Kariobangi Sharks itachuana na City Stars katika mechi ya mapema ugani Kasarani Annex kabla ya Sofapaka kuivaa Bidco papo hapo Kasarani Annex. Posta Rangers itakuwa mgeni wa Mathare United huko Ruaraka.
It's a good team. They have been consistent this year. They have won many matches home and away. It's an all-round team. Very tough, very tactical, but we are ready. We are ready for the game. We know we are going to work very hard, and we want to win and consolidate our lead if possible. And we are going to approach that game with a lot of vigor, a lot of confidence, a lot of commitment and determination. Yeah, we are preparing to win.